Kwanza kabisa niseme hapa leo tupo eneo linaitwa Kanyala, ni halmashauri ya Buchosa katika wilaya ya Sengerema. Hili ni eneo jipya kama unavyoona nyuma yangu, ni eneo ambalo halina miundombinu yoyote ya kivuko. Lakini again kwa uelekeo ule ule wa serikali yetu ya awamu ya sita chini ya rais wetu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, amefahamu kwamba wananchi wa eneo hili wana changamoto kubwa ya usafiri wa uhakika. Kwa hiyo akasema sawa, sababu hawa ni wananchi wangu na wana shida hii, lazima tuitatue. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo ukija baada ya muda si mrefu sana, miezi mitano sita, utakuta tayari tumejenga hapa ramp, egesho, na tayari kivuko kimekuja kuanza kufanya kazi. Mojawapo ya vivuko ambavyo tunaviondoa pale Kigongo Busisi tunakusudia kukileta hapa, na hii inatokana na uhitaji mkubwa wa wananchi wa eneo hili. Kivuko kitafanya kazi kati ya hapa Kanyala na kisiwa kinaitwa Soswa. Lakini katikati hapo kuna kisiwa kingine inaitwa Kasarazi. Kwa hiyo ndio kivuko kutaanzia hapa, alafu baadaye kitakwenda mpaka Soswa. Kwa hiyo wananchi wa maeneo haya kama tunavyoona, shughuli zao kubwa ni za uvuvi, lakini wanafanya shughuli zingine pia za kiuchumi. Kwa hiyo uwepo wa kivuko kikubwa cha uhakika kwa kweli itakuwa ni msaada mkubwa sana kwenye shughuli zao za kiuchumi. Na ni imani yetu kabisa kwamba hili jambo litafanyika kwa wakati kama nilivyosema, lakini pia wananchi nao waendelee kuona matunda ya kuwa na serikali sikivu ambayo inatatua changamoto zao kadri zinavyofikia. Asante. Kwa sasa hivi tayari tumeanza taratibu za manunuzi ambapo tutampata mkandarasi na kazi itaanza mara moja. Leo hii tunazungumza tuko katikati ya mwezi Julai. Ni matumaini yetu kwamba mpaka kufika katikati ya mwezi Agosti mkandarasi atakuwa yuko site na kazi ndogo ndogo zitakuwa zimeanza. Tukichelewa sana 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 kufika labda mwezi wa 12 hiki kivuko kitakuwa kinafanya kazi hapa.